Askofu mkuu wa kanisa la ABC na aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amehimiza ushirikiano baina ya makanisa nchini, akisema kuwa jambo hili huchangia sana undugu, umoja na pia utekelezwaji wa maendeleo ya kikanisa na pia taifa kwa ujumla.
When we come together, we inspire each other, we pray together, we feel the body of Christ. We try to enjoy each other as brothers in Christ. And I am so grateful on behalf of NCCK and on behalf of Africa Brotherhood Church, which is an indigenous church.
Kanisa la Mungu aidha limehimizwa kuwa katika mstari wa mbele kueneza injili ya kweli kwa Wakristo kwa roho na pia kweli, kwa malengo na madhumuni ya kupigana na maovu katika jamii.
And remember, ministry is a marathon. It's not how you start that matters, but how to end. So keep on being consistent, continue being that purpose-driven church, kwa sababu hamtayumbayumba, and stand firm because the Lord is with you.
Askofu Dr. Timothy Ndambuki alilihimiza kanisa la Salvation Army kuendelea na matendo yao ya kuisaidia jamii, kwani kwa muda mrefu limekuwa likisimamia ukweli wa neno la Mungu, akiweka bayana kuwa hapo ndipo aliupata msingi wake wa Kikristo.
This church continue with this work of mission, doing well. You are very strong in trying not to compromise your message of salvation and mission. I am happy. I'm proud of Salvation Army. I am a soldier in this army because there is no way you can denounce the hope that you have taken anywhere, but it remains.
Alizungumza haya katika hafla ya maadhimisho ya miaka 100 ya kanisa la Salvation Army jijini Nairobi. Fredrick Wambua, Undugu TV.